On, guys. Come on.
No, it was
No, the person mwenye ako na makosa, Peter Kioi anapenda violence.
It is not
This is a criminal.
We are not No, we are not talking about individuals.
This is a person who needs to be in committee.
We are not talking about
Why are you
Oh, okay, sorry,
individuals here.
shouting?
sorry, sorry guys, sorry.
Just use your inside voice.
Sorry, sorry.
We are not talking about individuals here, okay?
I'm sorry, I'm sorry guys, sorry. Okay, continue.
It is not about individuals. It is not about Peter Kioi. It is not about Lady Jacqueline. We also the actions of each and every party.
Hi.
What we are focusing on is let the way forward be the most a formidable way, so that at least wale wenye walifirwa mkundu wapate justice at the same time.
So do you think, okay, let me ask you, do you think kwenda ku disturb kwa kanisa, do you think watu walitombwa mkundu wamepata haki?
Hakuna.
Thank you, Malisafi. Malisafi, you are
And another
This is the question I want to ask.
becoming a prophet.
question. Why did they find TikTok?
So, Pace,
Mbona hawakwenda polisi wa report?
Eh?
Ni TikTok walikuja
Pace, let me ask you.
Wewe mbona unaambiwa kuna OBs?
kunini? Report.
Kwa nini nyinyi hamtaki kuelewa? Wale watu wameshinda kwa polisi.
So let me ask you, do you think, okay, let me tell you, we know sheria imekuruhusu sisi tukumandamane. That's hiyo ni that's how tutafute justice, unaelewa?
Saizi hakuna justice mali safi. Unatoboa mkundu? Yes.
But do you think kwenda kuinterrupt with church members, do you think that ime help?
Malisafi, Peter Kioi is connected. Peter Kioi is very connected. Peter Kioi is very connected. If he wanted justice kwa watu ambao wamefurwa mkundu, angetafuta in another way. He was looking for fame.
Wacha sasa awareness imecreatiwa mali safi.
I want to I want to talk.
Hiyo kanisa saizi watu hawataenda tena.
Huh?
That
Okay, hebu
I want to talk to
was awareness.
tusikie Peter Kioi.
Malisafi.
Yes?
Okay, Malisafi, I want to apologize for whatever that happened today. I want to say that I'm very wrong, and you guys should forgive me and the team. But this is it. Next Sunday, we will ban another one. We will be banning every Sunday one, one, one until they leave the behavior. And if we find the of pastor or whoever, we ban him plus the church. Thank you so much. You can do nothing about it.
Now listen, Malisafi.
Yes.
Malisafi, listen. Peter Kioi.
Ah.
Peter Kioi.
Na pia sisi tutakuwa tunaua criminals wenye wanakufisha watoto.
Ngoja Kawira, Kawira please. Kawira.
We will be banning wenye wanakufisha watoto.
Kawira.
Tutakuwa tunawaban.
Kawira. Kawira.
The same as kwanza tutakuwa
Peter Kioi, you are going to jail.
Kawira. Please.
tunawatandika, tunawakata
Kawira niheshimu
Peter
makende alafu tunawaua.
kidogo.
Kioi is going to jail.
Kawira nakuomba.
Okay. Can you let
Yes, we wanna be banning criminals in
Peter Kioi is
Peter Kioi,
our
going to jail.
Kawira.
country.
anaongea na Peter Kioi? Hebu kidogo tu.
We wanna be banning
Kawira.
We are tired of this madness.
criminals in our country.
Kawira.
Especially unakuja unaleta kesi yenye si real, we will be coming for you and we burn your house.
You can't keep inciting people. Peter Kioi is going to jail. Period.
Now listen.
Motherfucker.
Listen.
Tumechoka na hii upuzi.
Nani? Okay, nataka kuadvise nani Kioi. Kioi. Mimi and you, we don't get along. But there are things you do, I agree. There are things.
Hiyo ni kanisa mnaenda kuharibu. Unaona meno mbili anapanda anang'oa mlango. Hiyo mlango unang'oa itang'oka kwa maisha yako yote meno mbili. Utaishi kukunywa pombe, utakufa ukikunywa pombe.
Very true.
Meno mbili, Lady Jacqueline, wote wenye mlienda kuharibu kanisa ya Mungu, mtapigwa na kiboko.
Nani kanisa Faith hapa? Toka hapa kwetu, Faith alikula pesa yangu.
You will know God is the one who mwenye aliwazaa. Mungu ndiye aliwaleta kwa hii dunia nyinyi meno mbili and your team.
But Kawira, the action those people take.
God is the one who gives and he is the one who takes. He will kill you.
Na huu mzee anarepa watu wapi?
Unaona mali safi?
Mali safi, acha nikwambie, Mali safi, let me tell you. People today can be paid to make you fall down. Watu wanaweza lipwa leo Mali safi kukuona wewe ukiwa chini.
Correct, correct.
Watu wanaweza lipwa. Watu wanaweza lipwa Mali safi kukuangamiza leo. Watu wanaweza lipwa kunitafutia kesi.
Na haka kasichana leo kuna
Cause I don't think kama kuna watu wanaenda huko bure, watu walilipwa kwa hiyo.
Mali safi, Mali safi. Hao watu unasikia mtu anasema kesi. Mbona anapata nguvu hey, maji. Mbona mtu anapata nguvu ya kukuja kusema TikTok but hawezi pata nguvu ya kwenda kwa polisi? Let us ask questions. Whoever, guys, in comment section, we need to start by truth. Meno mbili na watu wako, we need to call you out. Hiyo shule yako kwanza tunafaa kuikujia vile umetuma watu wachome kanisa ya Mungu.
Guys, tunaendea shule ya Lady Jacqueline.
Hiyo kanisa ya hiyo shule ya lesbian, we need to come for it.
Wenye
The way you
Mali safi.
wako kwa shule ya Lady Jacqueline tunawaendea.
uliendea kanisa ya Mungu, tunafaa kukujia hiyo church ya lesbian, hiyo shule ya lesbian.
Haya, sasa mali safi, haya, Kawira, breathe in kidogo. Mali safi iko hivi, wacha nikwambie hii issue ni
What the fuck? You people mmelaaniwa ama ni nini?
Mali safi, mali safi.
unaona shida iko hapa mali safi ni moja, okay?
Eh.
Acha tukue honest.
Acha nikuje na maji.
Number one, na agree na aka kasichana kanasema history. She's making sense but she's shouting but she's making sense. Unajua mali safi shida ni nini?
Eh.
Kama pastor ako na makosa na mko na OB numbers mnasema mko nazo, alifira mtu mkundu ati hatukatai. Na TikTok yote hakuna mtu anaweza enda aripoti hawa wote wenye wako na wanasema ni victim wajipeleke huko.
Issue inatoka wapi? Mtu anaenda kuanza kubomoa kanisa regardless of pastor amefanya nini.
Collins, Collins.
Ifanyike hivi, Evans kidogo, ifanyike hivi, waende tu kwa DCI, si kwa askari. Askari can be compromised. Enda kwa DCI. Ukishaenda kwa DCI, report.
Yes.
After reporting you go for the pastor.
Kesho comment, twendeni kwa wewe team TikTok, we need to call out this stupid thing.
Guys, moderator nani hapa? Huyu Eunice alinichezea vibaya sana. Wacha mimi wacha kwa huyu Eunice alinitumia kama mkebe ya Blue Band.
Malisafi, sasa unataka kuniandika tuko kwa shida ya pasta, we kwa mpole.
We need to call out. Kesho tunaandamana. Peter Kioi na timu yako, you are very stupid. Whatever you are doing is very bad.
Kawira.
Menobili, Lady Jacqueline, I don't know, anaitwa DCIM. You are doing wrong. Go to police and bring the DCI to investigate the
Not the house of God. Not the house of God.
So why Umoja TikTokers guys, you overdo guys. Now guys, this is what I want to say. Siku mtajipata kwa shida, alafu kuja kutubembeleza hapa tuwachangie guys. Alafu Lady Jacqueline is trying to let Apoko, this is what I want to open. Lady Jacqueline anataka kuingia Kenya politics. So she just trying to look for some things ajulikane in Kenya politics. When Peter Kioi meno mbili ajui anatumiwa. This is wrong guys.
Bro, nani, wacha nikwambie Peter Kioi ni mtu ambaye anakuanga hakuangi north, south, east, west. Mimi mwenyewe ashainitusi akasema mimi ni mwizi wa mashamba. Kesho yake akakuwa yeye ni conman, anatafuta maiti, anaanza ku fundraise na maiti. Sasa nikamuuliza siku nyingine, si ungeiba basi mashamba na manyumba kama mimi? Basi uliniita mimi.
Yeah. Yeah.
Hakuniuliza kenye kinaendelea. Unajua hii town, sisi wote tumekuja Nairobi. Mali safi, all of us tumekuja hii town.
Yeah.
Hii town ni ya Wamasai.
Yeah.
Akina nani huyo tunasema ilikuwa kiwanja inafaa kuwa ya Wamasai ikajengwa city. So all of us tukiwa hii town na anasema ni mtumishi, tafuta basi mali safi, mshike, msimpige, mpeleke police station.
Very nice.
Mmesema polisi afisa, hey, mali safi ndio huyu anakuanga kwa kanisa inaitwa Miracle something, tumemchukua tumemleta hapa. Polisi mmefanya nini? Sasa kuharibu nyumba ya Mungu inasaidia nini?
Safi. Mali safi.
Yes.
Okay, I want you as the host to say the following, that number one, hatupingi ama hatutetei pasta yoyote. Number two, hatukatai kwamba Lady Jacqueline and whatever case issues brought before them, they created awareness of what was happening at the church. Ile shida iko ni njia ambayo walifuata kujaribu kutafuta eti haki ya wale ama huyu aliyevamiwa.
Kudhihirisha sheria sijui ya TikTok.
Unanielewa? So the issue we are having here is the action taken. Mimi najuanga akina Peter ikiwa ni watu wanapiga kifua TikTok venye wako najua Kiingereza na wamesoma. The same na Truth Watchdog. I expected them wa lead either a peaceful demonstration or two, they march to the DCI headquarters with the victims and all the OBs collected. Waseme that justice haijapatikana, police officers engaged wamekuwa compromised or a certain police station wamecompromise these cases. Therefore, we are here to present a case against so and so and so.
Very nice.
Unanielewa? Kuliko kwenda kuchukua sheria mkononi kuvamia. Na saa hizo Lady Mali Safi, kama pastor alikosea, umesema kuna OB, wangefanya aje?
Yeah.
Wangeenda wa report DCI, wachukue action, wafungue case na wafungue file na huyu ashikwe. Kwenda kubomoa pahali pa kuomba, kwenda kubomoa property destruction is very wrong. Sawa sawa.
What was Umoja the problem is what was the evidence proving this? Umoja watu waweza fungwa.
Mi sijui ni nini ilikuwa shida.
What is the evidence proving this guy alifanya hivyo?
Ma mimi niliwaambia, wamesema wako na sijui 11, 20, sijui 45 victims or whatever number. Niliwaambia wachukue OB zote.
Why don't they report and this guy Umoja the problem those people what I come to notice kwa hawa watu hawa wanatafuta, walikuwa nafikiri CCTV, walikuwa nafikiri Peter Kioi alikuwa nafikiria NTV watakuja, walikuwa nafikiria Citizen TV watakuja, kiliwaramba. Umeenda kubomoa kanisa wenyewe bure tu. Kiliwaramba. Mimi nimewangoja kwa news ya saa 1 wapi?
No, it is very simple. It is very simple, Malisafi.
Eh? Eh.
Umejua walikuwa wanapata direction na from mtu mwenye ako kwa kitanda na sip tu kwa in pole pole. Enda uchome, hapana. Kama mko na OB Malisafi, Na mnajua huyu mtu ako na OB number against this case.
Eh.
Chukua OB peleka DCI kama askari akupatie masharti. Peleka DCI, DCI muende. Siko hivyo na hivyo ndio mtu anafanyanga. Hivyo ndio mtu anafanya. Hey, kwa sababu property destruction is very wrong.
Mali safi.
Sema Kawira.
Huyu Peter Kioi mwizi mzima meno mbili anakuja kufanya kunini akiwa mmoja wao kwenda kunini, yeye mwenyewe he is a criminal case with analeta watoto wamekufa, alafu aende kunini church za kanisa. Why can't them washike hao watu wawapeleke police? Where is the court in Kenya? They are bringing us nonsense. Peter Kioi meno mbili na huyo Lady Jacqueline. Mtu amekalia kiti na mtungi huko US anawabeba ujinga, mharibu vitu za watu. Si waende washike huyo pastor wampeleke huko polisi. Peter Kioi is a criminal. Huyo mwanamke ni lesbian. Huyo nani Lady Jacqueline is a lesbian. Wacha hata nifungue kamera munione. Lady Jacqueline is a lesbian. So yeye ana fight nini gay kama gay wenzake. So pia sisi tunafaa kwenda tuchome
Kanyaga, kanyaga.
Wait, wait, Kawira, umesema Lady Jacqueline ni
hiyo kanisa, hiyo shule yake. Ni lesbian.
Kanyaga singo.
Yeah, she's a lesbian.
So anafanya
Tunafaa sisi tuende tuchome hiyo shule yake, asikie hiyo pain ya kuchoma kanisa, madhabahu. Wangeenda wanapiga huyo mtu, lakini si kuharibu vitu za watu. Watu, wacha niwaambie comment section, msiwe mnabebwa ujinga na watu wa TikTok. Watu wanajibebea lahana. Mtu anauliza mbona mtu anashindanga kukunywa pombe, akipata 3,000 anakimbia kwa pombe, haezi enda kushika Joska, anakimbia pombe. Pombe, uko na laana, unajiletea laana we mwenyewe.
For the first time na agree na Kawira, for the first time in history, for the first time since I joined
But that was wrong, guys.
Eh?
That was wrong.
Acha niwaambie by the way, comment section, msikuwe mnabeba ujinga, unaenda kufanya vitu vile watu wa TikTok wanafanya. Watu utapata familia yao wanakunywa pombe, hujui ni nini walijiletea, walijiletea laana.
Ukweli.
Mtu ajui hiyo laana ilitoka wapi? Ilitoka, haezi toka kwa pombe, juu ya laana ya kufanya ujinga. Please, comment section, stay away from such things. Lady Jacqueline, wewe uko US unakuja kutuharibia wasichana ukikuja kusema court. Hiyo court yako imesaidia comment section wangapi? Have you ever raised even 10,000 for a comment section? Kusomesha mtoto wa comment section. Comment section wanakaa hapo 10,000 watching you. Have you ever upandishe mtu asaidike ama ni ujinga pekee? Ukiona live inawatchiwa na 10,000 people, unafurahia Lady Jacqueline and your stupid group. We should report your account, stupid woman. Very, very stupid lesbian.
So guys,
Mwanamke mzee, nyamaza mali safi ni nyamaze.
tutafute watu yetu tuchome shule ya Lady Jacqueline.
Mko na evidence. Hao watu wote wenye mmesema mmekuliwa matako, tukiwaleta, tukiwashika vizuri, tuwapeleke kwa polisi kesho. Mko sure hamjalipwa? Do you have any evidence to prove that the pastor was guilty? Do you have any evidence? Ama mnaenda kuchapa? Naona meno mbili anapanda, hata anapanda kwa mlango, hata una adabu hiyo? Unajua ni laana uko nayo meno mbili. Ukisema mavipi mavipi nonsense. Unajua ni laana unaletea watoto wako wenye utazaa. Unajua ni laana umeletea your generation to be. Mnajua mnajiletea malaana pekee.
Na for the first time is
But first time I agree with the Kawira.
Kwanza mtapigwa viboko, mtakuwa mnakufa hata mtajua nini imewaua nyinyi. Mko na ujinga nyinyi watu wa TikTok. You don't know the law? Can you go to police and report the case? Let the DCI do the investigation. If the person found guilty, let them be taken to the court. Who are you to go and distract other people's? Hata si mali ya watu, hiyo ni mali ya Mungu. Hiyo ni kanisa mnaenda kuharibu. Unaona meno mbili anapanda anang'oa mlango. Hiyo mlango unang'oa itang'oka kwa maisha yako yote meno mbili. Utaishi kukunywa pombe, utakufa ukikunywa pombe.
Very true.
Meno mbili, Lady Jacqueline, wote wenye mlienda kuharibu kanisa ya Mungu, mtapigwa na kiboko.
Nani apandisha huyu Faith hapa? Toka hapa Faith, huyu Faith alikula pesa yangu.
You will know God is the one who mwenye aliwazaa. Mungu ndiye aliwaleta kwa hii dunia nyinyi meno mbili and your team.
But Kawira, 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 the action those people take.
God is the one who gives and he is the one who takes. He will kill you.
Na huu mzee anarepa watu wapi?
Unaona mali safi.
Mali safi, acha nikwambie, Mali safi, let me tell you. People today can be paid to make you fall down. Watu wanaweza lipwa leo Mali safi kukuona wewe ukiwa chini.
Correct. Correct.
Watu wanaweza lipwa.
Watu wanaweza lipo mali safi kukuangamiza leo. Watu wanaweza lipo kunitafutia kesi.
Na haka kasichana leo kuna akili.
Cause I don't think kama kuna watu wanaenda huko bure, watu walilipwa kwa hiyo.
Mali safi. Mali safi. Hao watu unasikia mtu anasema case. Mbona anapata nguvu hey, maji. Mbona mtu anapata nguvu ya kukuja kusema TikTok but hawezi pata nguvu ya kwenda kwa polisi? Let us ask questions. Whoever, guys, in comment section, we need to start by truth. Meno mbili na watu wako, we need to call you out. Hiyo shule yako kwanza tunafaa kuikujia vile umetuma watu wachome kanisa ya Mungu.
Guys, tunaendea shule ya Lady Jacqueline.
Hiyo kanisa hiyo shule ya lesbian, we need to come for it.
Wenye
The way you
Mali safi.
wako kwa shule ya Lady Jacqueline tunawaendea.
uliendea kanisa ya Mungu, tunafaa kukujia hiyo church ya lesbian, hiyo shule ya lesbian.
Haya, sasa mali safi, haya, Kawira, breathe in kidogo. Mali safi iko hivi, wacha nikwambie issue ni
What the fuck? You people mmelaaniwa ama ni nini?
Mali safi. Mali safi.
unaona shida iko hapa, mali safi ni moja, okay? Wacha tukue honest.
Acha nikuja na maji.
Number one, na agree na aka kasichana kanasema history. So she's making sense but she's shouting but she's making sense. Unajua mali safi shida ni nini? Kama pastor ako na makosa na mko na OB numbers mnasema mko nazo, alifira mtu mkundu ati hatukatai. Na TikTok yote hakuna mtu anaweza enda aripoti hawa wote wenye wako na wanasema ni victim wajipeleke huko. Issue inatoka wapi? Mtu anaenda kuanza kubomoa kanisa regardless of pastor amefanya nini.
Collins, Collins.
Ifanyike hivi, Evans kidogo, ifanyike hivi, waende tu kwa DCI, si kwa askari. Askari can be compromised. Enda kwa DCI. Ukishaenda kwa DCI report.
Yes.
After reporting you go for the pastor.
Kesho comment twendeni kwa wewe team TikTok, we need to call out this stupid thing.
Guys, moderator maneno hapana. Huyu Eunice alinichezea vibaya sana. Wacha kwa huyu Eunice alinitumia kama mkebe ya Blue Band.
Malisafi, sasa unataka kuniandika tuko kwa shida ya pasta.
We need to call out.
We kwa mpole.
Kesho tunaandamana. Peter Kioi na timu yako, you are very stupid. Whatever you are doing is very bad.
Kawira.
Menobili, Lady Jacqueline, I don't know, anaitwa DCIM. You are doing wrong. Go to police and bring the DCI to investigate the case. Hawezi fungia, niliwaambia aje, mwizi akifungiwa mwizi mwingine ataua. That is Peter Kioi ni mwizi and he is a criminal. Akifungiwa mwizi mwingine ataua. Mtu analeta mtoto amekufa. That's a criminal. Have you done investigation before going to burn churches? Mmelelewa wapi nyinyi? Mmelelewa wapi? Wewe Peter Kioi, wewe ni mwizi. Wewe Peter Kioi ni mwizi.
But mali safi, tukisema ukweli,
Meno mbili.
Ehe.
unaona kama mtu amekosa, kanisa haikukuwa imekosa. Kanisa ni ile jengo ambayo imetengwa ili ikusanye imani za watu, unaona.
Correct.
Sa machozi ya hao watu, hata kama pasta alikuwa wrong, kila mtu ni mtenda dhambi, but
Yeah. But guys, kanisa ni wa
Exactly.
machozi ya
watu.
Exactly.
Eh?
Wakristo itafuatana na watu walihusika hapo hadi kizazi yao ya tatu, maandiko imesema hadi kizazi ya mtakuwa mnaona tu watu usifanye kitu ili upendeze binadamu,
Exactly.
Exactly.
fanya kitu ujue ukipendeza Mungu.
Walai.
Hao watu walifanya makosa ilhali pasta hakuwe hata na nyonga watu, hukumu ni juu ya pasta. Unaona, si kuenda kuchoma jengo ambayo imetengwa ili ikuze imani ya Wakristo.
Na ilichomwa kweli.
No, walipasua.
No, they looted the property.
Hawakuchoma bado. Hiyo nguvu wanapata Helvans, hiyo nguvu wanapata kuenda church
That was wrong.
Wa Kenya, why Kenya were very idle?
natupwa.
Mali safi kitu yenye
Walai.
ilikuwa na lazima niseme hapa is I always consider my good friend Peter Kioi kama mtu mkubwa. Niliona Peter anarukia mlango anavunja, anarukia bana ya kanisa anavunja.
Yeah, anataka kutrend.
I'm like no, I said trending.
Unataka kutrade.
That one was stupidity. That was not trending. Nataka munipate very clear.
Thank you Hayola.
Kitu kama hiyo mtu wako na common sense afanye. That was a very bad thing. Unarukia bana, unarukia ah ah.
And shameful.
Sawa sawa, mtu afanyangi hivyo.
Shameful.
Mtu afanyangi hivyo. Hizo vitu kama hizo laana inaweza kufuata ushindwe, your lineage imepoteanga tu.
Ulitoa wapi?
Unashindwa zilitoka wapi. So let us just be very honest.
Hebu utaona Collins, that utaona mtu kila anaamkia asubuhi pombe, jioni pombe, ana kitu ingine ya kufanya, he don't have anything. Pombe kesho, pombe leo, pombe. Unauliza ni nini walifanyia Mungu? Hawakufanyia Mungu kitu yeyote.
And And if the pastor was wrong, kanisa kuna kwa, makanisa zinakuanga na kundi na they are wanakuanga registered.
Hawakufanyia Mungu anything.
They could have gone and reported. Unaona, makanisa mengine pia yanaonanga makanisa wanakuanga kwa kundi.
Exactly.
They have got teams ya mabishop, kuna kwanga hadi group ya mabishop. They could have just striked, but kushika hiyo jengo hapo ndio walikosania. Hiyo itawafuata wasipoomba msamaha na kutubu, itawafuata mpaka kizazi yao ya tatu.
So umejua mimi si watchagi life ya Lady Jacqueline.
Yeah.
Mimi si watchagi Lady life ya Mimi si watchagi life ya Lady Jacqueline. We Eunice, we enda kwenda.
Acha nikwambie mali safi.
We Eunice ni mbaya sana, by the way, hakuna huruma.
Hao watu wakomboka. Kina nani wakomboka. Wakiona 10,000 inasoma pale juu, wanasema tunaweza fanya kitu yoyote. Wakiona inasoma 10,000 viewers, wanaona kila kitu iko sawa. Hawajui ni maisha wanajaribia.
Guys, what?
Malisafi, Mimi, this is what I wanted to say.
Yes.
You know, we can have a peaceful protest and still create awareness. We do not have to go and loot and destroy people's property.
Yeah.
True.
That was very wrong.
That is true. Yes.
Unaona, the best way they could have done it, at least, and I even said it somewhere, they could have had the banners or even printed the t-shirts ya kwenda kuprotest peacefully na kusema no to sodomy and all that. You do not have to ati mnaenda kudestroy property. That was very wrong, especially at church.
Yeah, they ought to have protested like wise people.
Are you kidding me? I even thought watu wanajita activist. I even thought they will think outside the box, but really it's they acted as if people who never went to school. Unaona?
So this is what happened.
So sasa mimi, let me just ask a question.
Lady Jacqueline, guys, let me tell you what's going on.
How did they get justice by doing all that?
Lady Jacqueline, guys, Lady Jacqueline anataka kusimama po women rep ya Homa Bay country.
Wamepata justice gani sasa?
Homa Bay ya wapi?
So anaitumia umejua kina Peter Kioi
Homa Bay ya wapi? Homa Bay ya wapi wewe?
Mabei gani asimame women rep, women rep gani?
Wacha kutaja Homa Bay hapo. Homa Bay ya wapi?
Lady Jacqueline anataka kuingia politics.
Women rep asimame women rep gani?
Homa Bay ya wapi? Usitaje Homa
Hello.
Wait,
Bay hapo.
Women
this is what happened,
Hey,
rep gani
guys.
hey.
afanye ati women rep?
Homa Homa Bay.
Lady Jacqueline is using TikTokers kuingia politics ya Kenya.
No, no, no.
Lady Jacqueline is using TikTokers kuingia politics ya Kenya. That's what Lady Jacqueline is doing.
Exactly. Na watu hawajui wanatumiwa vibaya.
Haya, sawa. We, mimi mnanisikia kweli?
Watu hawajui wanatumiwa vibaya.
Kawera.
Aya, Ringtone ongea.
Kawera. Kawera. I am your elder brother, nikiongea unasikiliza. Hii Kenya kimefanyika.
Nimenyamaza bro.
Aya, good. Evans, nyamaza, sikiliza. This is very wrong. Yaani kuna msanii wa dunia aliimba akasema two wrongs do not make a right. Hakuna venye kama hao huyo mama na huyo kijana mkora, huyo conman walikuwa wanataka kufanya kitu right, eti wanaenda kuvamia kanisa. Wangekuwa wanataka kufanya kitu right, wangefuata protocol. Makanisa zinakuanga regulated. Wangeenda watumie the right way. Kutumia the right way, hata wangeweka watu wengine, sisi kama sisi watu watuambie we are doing this, kila mali safi, okay, mali chafu pia wewe ungeingia ndani if they were following the right way.
Eh.
Yeah, sisi wote tungesupport.
So hii vitu wamefanya, this is not right.
Yeah.
It's not right. This is criminal. This is not, hakuna, it's not okay. Yeah, okay, we are all of us over 18, we are mature people. We cannot all of us be condoning our friends, our fellow TikTokers committing crime, wakijifanya wanaenda kusolve crime. This is not right. It's not godly. This is stupidity na kitu mbaya sana. Hawa watu wanafaa kushikwa na wafungwe. It's not okay.
Exactly. Alafu watatuharibia pia sisi mboka.
Yeah, wafaa wafungwe by the way.
Hakuna watu watakuwa wanataka kukuja huku TikTok kutupea kazi. Watakuwa wanatuogopa juu wanaona TikTok vile wanaharibu jina. Watatuharibia jina, wanaharibu.
Mali safi.
What the evidence proving?
Safi, let me ask you a question. Mali Safi, today I saw Mary Musyoka with you somewhere.
Eh? Yes.
If tomorrow somebody complained that you, oh, umefanya, sasa do we come mob justice and come and burn your salon?
No.
Kama huyo mtu si tumuite kama amecomplain juu ya Mali Safi, tumwambie tupatie information.
Eh.
Now let us involve the police.
Eh.
Investigate. Siku polisi wanakuja kukushika, basi wacha polisi wakuwe mbele, Sisi tuko hapo tuna shoot, tunasema we got it, we involve the police, the rule of law is taking place. Tuko hapa kama matiktoka, polisi wanamweka pingu, ndio yule mali safi anashikwa. That is how it's supposed to be. We must follow the law, mali safi, surely.
Correct. Correct.
There is no in Kenya.
You are right. You are
If anybody you ever come to TikTok, let you guys not take it as a priority. You go work on cameras, you go and bring down a church. Nyumba enye Mungu mwenyewe inasaidia mioyo ya watu.
In fact, wacha ni Evans, waambie hivi.
Nyinyi watu mtalaaniwa na mtu, msione watu wakilaaniwa hapo wanaanza kukonda konda, mtuambie tuchange. That was wrong. Kuguza jengo la Mungu, that was wrong.
Evans, ule mtu alikuwa anatafuta, si hiyo jengo ni ya Mungu. Mtu alikuwa anatafuta ni mtu anasema ni mtumishi wa Mungu, angemtafuta yeye.
But let me Ringtone, Ringtone Apoko.
Waachane na jengo na nyumba ya Mungu.
Let me ask you.
Yes, bro.
This issue, it was about individual. It was not about church.
Yes. Not the house of God. Not the house of God.
So why Umoja TikTokers guys, you overdo guys. Now guys, this is what I want to say. Siku mtajipata kwa shida, alafu kuja kutubembeleza hapa tuwachangie guys. Alafu Lady Jacqueline is trying to let Apoko, this is what I want to open. Lady Jacqueline anataka kuingia Kenya politics. So she's just trying to look for some things ajulikane in Kenya politics. When Peter Kioi meno mbili ajui anatumiwa. This is wrong guys.
Bro, nani, wacha nikwambie, Peter Kioi ni mtu ambaye anakuanga hakuangi north, south, east, west. Mimi mwenyewe ashainitusi akasema mimi ni mwizi wa mashamba. Kesho yake akakuwa yeye ni conman, anatafuta maiti, anaanza kufundraise na maiti. Sasa nikamuuliza siku nyingine, si ungeiba basi mashamba na manyumba kama mimi? Basi uliniita mimi.
Yeah. Yeah.
Hakuniuliza kenye kinaendelea. Unajua hii town, sisi wote tumekuja Nairobi. Mali safi, all of us tumekuja hii town.
Yeah.
Hii town ni ya Wamasai.
Yeah.
Akina nani huyo tunasema ilikuwa kiwanja inafaa kuwa ya Wamasai ikajengwa city. So all of us tukiwa hii town na anasema ni mtumishi, tafuta basi mali safi, mshike, msimpige, mpeleke police station. Mmesema polisi afisa, hey, mali safi ndio huyu anakuanga kwa kanisa inaitwa Miracle something, tumemchukua tumemleta hapa. Polisi mmefanya nini? Sasa kuharibu nyumba ya Mungu inasaidia nini?
Safi. Mali safi.
Yes.
Okay, I want you as the host to say the following, that number one, hatupingi ama hatutetei pasta yoyote. Number two, hatukatai kwamba Lady Jacqueline and whatever case issues brought before them, they created awareness of what was happening at the church. Ile shida iko ni njia ambayo walifuata kujaribu kutafuta eti haki ya wale ama huyu aliyevamiwa.
Kudhihirisha sheria sijui ya TikTok.
Unanielewa? So the issue we are having here is the action taken. Mimi najuanga akina Peter ikiwa ni watu wanapiga kifua TikTok venye wako najua Kiingereza na wamesoma. The same na Truth Watchdog. I expected them wa lead either a peaceful demonstration or two, they march to the DCI headquarters with the victims and all the OBs collected. Waseme that justice haijapatikana, police officers engaged wamekuwa compromised or a certain police station wamecompromise these cases. Therefore, we are here to present a case against so and so and so.
Very nice.
Unanielewa? Kuliko kwenda kuchukua sheria mkononi kuvamia. Na saa hizo Lady Jacqueline amelala kwa kitanda UK, ana sip wine polepole, anaambia watu twendeni tuchome tufanye nini. So justice cannot be given out through such violences. Mtu atapigwa risasi through stray bullet, mtu atapigwa risasi, mtu atapigwa mawe, mwingine hata ataumizwa mkundu tena. Mtafanya nini? Okay?
Collins, kuna watu wa comment wanauliza tuko pande gani?
Yes.
Hatuko pande ya crime, tuko pande ya kufuata sheria.
Hatuko pande yoyote.
Kama mtu amevunja sheria, Tunasema mahali walienda kuattack, waliattack the house of God. Sisi ni mafala, we are stupid. Mali safi, sisi ni washamba, tumelelewa tukijua nyumba ya Mungu tunaheshimu. Sasa hiyo nyumba kama ni ya Mungu, mtu amesema ni mtumishi wa Mungu, si mdeal na huyo mtu, mwachane na nyumba ya Mungu.
Yes, that is it.
The approach was wrong. The approach. Let hapo nice sita. Malisafi umemute. The approach was very very wrong. The approach.
Okay, so guys, what the umejua mimi na those people baze, umejua pastor is a individual person, unaelewa? They should take action against pastor, not against the church.
Not against the house of God. The house of God. Because hiyo nyumba si hiyo mwanaume alikuwa anaomba peke yake. Kuna they are innocent souls.
Mali safi, hiyo mwenye ako hapo juu sio Mwiti. Huyo sio kaunti ya Mwiti, hiyo sio backup.
Oh, sawa.
Backup yake naijua, hiyo sio backup yake.
Mgarida muangaliege watu before upandishe. Ehe.
Hiyo sio backup ya Mwiti.
Nani mali safi? The Bible says, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
The Bible says where two or three are gathered in the name of God, Yesu anasema I am with them. Yani where two or three gather in his name, anakuanga hapo. So that church may have been built by the person you are accusing. But if the innocent women, children, fathers, mothers gathered there, they are there in the name of Jesus. That is the house of God. Kama kuna mtu mko na shida na yeye, toa nje. Leave the house of God alone.
Guys, so
Mi aliona
umejua mimi what I can't understand on my point.
Mali safi, niko na swali.
Ehe, uliza Okaro.
So after tumefanya hii, like we've screamed and talked about Lady J, what are we going to do about it? Because last time, no, about the situation that happened.
We are not talking about Lady J. We are not talking about Lady J.
What are we going to do? No, Lady J is the main cause of the problem. Yeye ndio tulikuwa tunamsikia akiincite vitu, hata wakati wana incite na kuna watoto wanapita hapo. That's one thing. There were children around there. Children could have been hurt with all that violence. Secondly, every time you involve the police, tunajua polisi wa Kenya wanakuanga na short temper. It can escalate to people being hurt really bad. So there was police presence there. Kama ni kufanya maandamano, walikuwa wanataka kufanya sit down. Okay, they did that. That one they executed well. Ni violence and looting and just carelessness with children being around and stuff. And secondly, nimesikia mwanamke mwingine kwa TV akipiga nduru akisema that that pastor ni mtu wa LGBTQ. Well, the fight was not against the LGBTQ, so that Lady Jacqueline pia ni part of LGBTQ.
Yeah. They are not aware.
Eh? Eh?
So we need to be very careful with everything we are doing.
Okaro, Okaro tulia. Okaro tulia, Okaro tulia. Okaro, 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 my sister from America. I don't know you. Me, I know the host here. Sasa Okaro, sisi hata imekuwa different. Sisi mimi ni mshamba na mimi ni fala fala hivi. Mimi na Evans na Collins, I think na Kawera, sisi ni wajinga wajinga na mali safi. Sisi tunasema hivi kwamba hii nyumba, unajua mali safi, you are human being. God can provide you with resources. Na akwambie nijengee nyumba. Ukishajenga hiyo nyumba ya Mungu, mali safi, ukifanya vitu zingine mbaya, haimaanishi hiyo nyumba inakuwa mbaya. Wewe ndio umeasi Mungu wako mwenye alikuprovide ukamjengea nyumba yake. Wale watu wanakuja kupiga wewe wanafaa kudifferentiate between you and the house of God. So mimi nasema hivi Okaro, Okaro is simple. Okaro, issue yako inaenda inakuwa is very strong, nisitaki kuingililia. Nasema hivi, sisi na Evans na Collins, Kawera, Malisafi, sijui nani mwingine, sijui kama ni Pesha ako hapo ama nani, tunasema hivi, hakuna vile unaweza enda kuattack nyumba ya Mungu.
Hatusemi Nani wewe Ringtone, kwa nini unaita hiyo kitu nyumba ya Mungu na panafanywa maovu hapo ndani? Unajua nasikia vibaya sana kusema nyumba ya Mungu.
Hakutombewa kwa pulpit.
Huyo pastor ako hapo.
No, listen, please, with all due respect.
Hiyo nyumba imebomolewa ndio watu waache.
No, please. With the all due respect.
Sahii watu hawataenda kanisani hapo. Kwa hivyo ubakaji pastor atawacha.
Hakutombewa kwa pulpit.
Wacha kusema ametombewa, hata kama ametombewa wapi?
Hey, hebu nikuulize Page. Ah, watu wanatombewa wapi?
Hata kama ni kwa choo.
Listen,
Na wenye
Lady J amefanya kazi nzuri
listen.
wanatomboa kwa
Do you
sana.
lodging, sikiza Pesh, na wenye wanapelekwa lodging, mtaenda mbomoe
remember, guys, you guys are dealing with rumors, no evidence,
Nipeni mic, mmekuwa hapa
lodging za watu.
no evidence,
mkiongea mkiambia na ujinga hapa.
No, listen, na wenye
Kwa nini
no
wanapelekwa kwa
hamwambiani ukweli?
evidence, no evidence.
lodging, mtakuwa mnaenda mnabomoa lodging za watu. If it's that lodging zingekuwa zinabomolewa
Ngoja kidogo wewe, ngoja.
Endeni basi mbomoe maclub na malodging kama ni
daily. Yeah, exactly.
Hata wakati wa Gen Z si mlichoma
kutengeneza watu huko
Exactly.
Nairobi.
church ya LGBTQ.
Si mlichoma Nairobi nyinyi, mbona hamkuendea Ruto?
Si sasa tunasafisha.
Mbona mlikuwa mnachoma Nairobi?
TikTokers tumejifanya sisi tunasafisha. Tuendeni tusafishe hizi.
Wacheni double standards hapo. Ile siku mlikuwa mna fight maGen Z mkienda kuchoma choma vitu Nairobi. Saa hizi kanisa imechomwa, haijachomwa, imefanya kupungulushwa, which means, ngoja kidogo, mmekuwa hapa mkiongea, nipeni mic saa hizi ni time yangu.
Pesh, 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 Pesh,
Wacheni waambie guys, mali safi. Hii kanisa wamebomoa, wameharibu vita, wameharibu vitu hapo ndani, which means watu hawataenda pale kuomba tena. Kwa hivyo saa hizi watu hawatabakwa. Huyo pastor juu sheria imekataa. Umeona watu wameenda kuripot na mapolisi hawa, pasta anajificha, mara sijui ako Zanzibar, mara sijui ako Tanzania. So this was the very good justice. Ukikosa kupata justice in a good way, lazima utumie different way. Imagine mtoto wako saizi amebakwa kwa hiyo kanisa. Mnadanganyana nini hapa mkisema ati nyumba ya Mungu? I don't like to hear such things.
Okay, kuna chenye sielewi.
Ngoja kidogo nimalize.
Pesh,
Kitu kibaya wangefanya ni kuchoma. Kuchoma is not good. But kenye wamefanya it's good, it's okay. Kuchoma inge affect juu inaweza choma nyumba za watu wengine, ama hiyo moshi iue watoto. That is, naelewa hapo kuchoma. But kenye wamefanya mimi siwezi sema it was bad.
Pesh, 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 haina shida, Pesh, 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 ni sawa.
It was very congratulations Lady J. Sipendi Lady J lakini amefanya vizuri. Wacheni hapa mmekaa watu wengi hapa mkidanganyana.
Pesh, Pesh ni sawa. Pesh ni sawa. Nimekuelewa. Nikuulize Pesh.
What?
Pesh, are you born again?
Kwanza ninasema kusema nyumba ya Mungu.
Do you believe in Jesus?
Don't call that thing nyumba ya Mungu.
Haina sija Pesh, wewe ni rafiki yangu.
Hiyo ndio imefanya nipande hapa. Do not call that house nyumba ya Mungu.
Calm down bwana.
Please.
Pesh, we are not quarreling. You are my friend. Pesh,
Okay, withdraw your statement.
I'm asking Pesh.
Mali safi, with
Withdraw that statement nyumba ya Mungu.
Pesh, Pesh, huwezi ambia mtu withdraw na amekuuliza question pia.
Mali safi, Mali safi with
I'm born again, I'm a Catholic.
Okay, you are born again.
Can I ask you a question?
Mali safi,
Pesh, you are Catholic.
Yeah.
Nairobi, assume ni All Saints Cathedral. Sasa ikakuwa prophet nani the in charge of All Saints Cathedral amekuwa accused, alichukua mtu wakaenda wakakula, akamkula mahali fulani, si kanisani, kwa pulpit.
Ni watu na sio mtu, watu, watu.
Relax please. Pesh, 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 leadership, you listen.
Ehe. Okay, endelea.
The in charge of, okay, umesema you are Catholic.
Yes.
Assume the in charge wa All Saints Cathedral mwenye alijenga ikuwe ni Mwananziki Ndengi yule amejenga All Saints Cathedral, yeye ndiye alisimamia kujenga, alichangisha akajenga All Saints Cathedral.
Ehe. Ehe. Yeah.
Yeye amekuwa accused kwamba amekula mtu mahali fulani na si kwa pulpit ya kanisa. Mnaweza kuja mchome All Saints Cathedral kwa sababu ya huyo mtu mwenye mnasema anahubiringi kwa All Saints Cathedral. Is that right?
Wacha nikujibu.
Juu okay, ngoja kwanza namaliza ujibu.
Wacha nikujibu, umeniuliza swali, wacha nikujibu.
According to me, I believe huyo mwenye alichangisha akajenga, alijenga, alichangisha akajenga nyumba ya Bwana, si nyumba yake.
Okay.
Haishingi, halalangi ndani ya kanisa, ako na mahali anaishingi kwake nyumbani. Sasa hii ingine, ngoja, Pesh, Pesh, with all due respect, Pesh, Pesh, with all due respect, halalangi hapo, hiyo ni nyumba amejengea Bwana.
Lakini mwenye anafanya hizo vitendo ndiye anahubiri kwa hiyo nyumba ya Bwana yenye amejenga.
Sasa wangeenda wachome kwake nyumbani, singekuwa na issue. Wanachoma nyumba ya Bwana.
We, Ringtone, Ringtone.
Lakini hao watu anatoa pale
Mali safi,
Hebu niulize question.
kanisani ndio ana, ngoja kidogo.
Mali safi.
We, Pesh and Ringtone, hao watu wanatombwa mkundu wapi? Kwa kanisa au kwa lodging?
Mwenye nani mali safi anawachukua pale kanisani, anawapeleka mahali, anawaekea hizo mavitu ndio wanalala.
Hawajui.
So hawatombi kwa kanisa.
Hata kama wanatombewa wapi, anawaokota kwa kanisa.
Okay, let me ask you.
Okay, Kawira, wanatombewa wapi?
Anawachukua kanisani mali safi.
Hao watu wanatombewa wapi?
Na ndio maana it was very good.
Okay, let me ask you, Pesh.
Kuua wenye wanauliwa every day, watu wanauliwa na kesi inafuatiliwa na DCI na watu wanashikwa. Is that case ya kuuliwa, ya ku nini, ya kufanya suicide na watu kurepiwa, ni gani iko na uchungu? Si ni ile ya kuua? Na DCI is being
Haya, hakuna uchungu, zote ni the same case. Wewe wachana na mambo ya
Mali
Sikiza,
uchungu.
safi, mali safi.
Huyu ni mtu, that is a different thing.
sikiza, sikiza Pesh. Pesh.
Kidogo, order, order please.
Huyu ni pastor amekuwa akiokota watu.
Ile case hata kama ni ya kuua, hiyo hata ni mbaya.
Order, order. Mali safi,
Guys,
Tunafaa
Yes.
mimi
mali safi.
kuinvestigate na DCI. The reason why DCI in this country is to
Pesh, Kawera kidogo.
Lady J amefanya
Kawera, Kawera
investigate such
kazi nzuri
kidogo.
cases.
mali safi. Lady J
Wewe uko huko huwezi
Kawera kidogo.
has done a
Pesh,
elewa.
very very good job,
Kawera kidogo. Kawera, please mute just one second.
whether you like it or not.
Pesh, Pesh, Nikolo anaongea. Sasa Pesh, iko hivi. Mali safi, it is very clear that everybody has his or her own opinion on this issue, number one. Number two, and every opinion matters.
Yes.
Unfortunately, on this issue, every opinion matters. Kwa wale wanasema kuvamia kanisa,
Mali Peter amejoin.
Justice
kidogo
Criminal ndio huyo
for boy
kidogo,
amejoin.
child, justice
Criminal has joined.
Ringtone, Ringtone, wacha nimalize.
for boy child. Watoto wameumia kwa kanisani ati nyumba ya Mungu.
Wacheni nimalize.
Nikapata huyo pasta nampiga ngumi mbaya sana ati nyumba ya Mungu.
You guys, you don't have to shout. Yeah, simwache tu Collins aongee, tuongee tuna normal
Wacheni nimalize, wacheni nimalize.
Nyumba ya Mungu gani?
tone.
So as I finish, every opinion matter. Therefore, Pesh, I also agree with you. From a distance, we agree, all of us agree with you that kwenda kuvamia kanisa was a warning to who?
Very sad.
To the pastor, because alifanya makosa. But believe me or not, in a way or another again, when now we go the doctrine way, we know very well that that was wrong.
Yes.
Hata wewe unajua hivyo. Number three, we after all this drama, kuchoma kanisa, kubomoa kanisa, kujenga hapo klabu na kadhalika, we know justice has not yet been served to the victims. So what we are talking about here is what we are talking
Amen. Collins, amen.
Call it.
about here is how can we seek justice through the legal way. Okay, kila mtu ako sawa, pesa ako sawa.
What we nani Collins, they have sent a lot of people because saizi hii kanisa watu wataenda hapo. Do you know that? It will take time.
Ndio nasema it is making sense. Hiyo ni warning kwa pastor na mwingine yote yule ata engage na I agree with you, you are correct.
Yeah.
At the same time, I agree with Ringtone Apoko, the doctrine way, it is wrong. Therefore, the decision is let us focus on, because mumesha create awareness, let us focus on now getting solution the legal way. Okay, I think that is the most important thing. The arguments left, right and forth are unnecessary.
But Collins, can we agree on one thing though?
Mlifanya kitu poa.
That okay, I can see why they did the vandalism because even in Kenya, the legal way never works.
Yes,
So I can see where the temper rose, knowing very well the government is not going to
exactly.
Exactly.
pursue the legal way.
Most likely, one or two of these cases must have been compromised before. Okay, so that means that they got tired or the victims never gotten their justice served. So I agree.
Their justice and then they decided to do that.
I agree with both parties. I agree with Ringtone Apoko. At the same time, I also agree with the Pesh. So there's no need to shout and there's no need.
J hana makosa. Lady J hana makosa pale.
No, we're not talking about Lady J here. Come on, guys. Come on.
No, it was
No,
It is not.
about
the person mwenye ako na makosa, Peter Kioi anapenda violence. This is a criminal.
We are not talking. No, we are not talking about individuals.
This is a person who needs to be in committee.
We are not talking about
Why are you
Oh, okay, sorry,
individuals here.
shouting?
sorry, sorry, guys, sorry.
Just use your inside voice.
Sorry, sorry.
We are not talking about individuals here, okay?
I'm sorry, guys, sorry. Okay, continue.
It is not about individuals. It is not about Peter Kioi. It is not about Lady Jacqueline. We also the actions of each and every party.
Hi.
What we are focusing on is let the way forward be the most formidable way, so that at least wale wenye walifirwa mkundu wapate justice at the same time.
So do you think, okay, let me ask you, do you think kwenda ku disturb kwa kanisa, do you think watu walitombwa mkundu wamepata haki?
Hakuna.
Thank you, Malisafi. Malisafi, have
And another
This is what I want to ask.
becoming a prophet.
question. Why did they find TikTok?
So Pace,
Mbona hawakwenda polisi wa report?
eh?
Ni TikTok walikuja
Pace, let me ask you.
Wewe mbona unaambiwa kuna OBs?
kunini? Kureport.
Kwa nini nyinyi hamtaki kuelewa? Wale watu wameshinda kwa polisi.
So let me ask you, do you think, okay, let me tell you, we know sheria imekuruhusu sisi tukumandamane. That's hiyo ni that's how tutafute justice, unaelewa?
Saizi hakuna justice mali safi, unatombwa mkundu. Yes.
But do you think kwenda kuinterrupt with church members, do you think that ime help?
Malisafi, Peter Kioi is connected. Peter Kioi is very connected. Peter Kioi is very connected. If he wanted justice kwa watu ambao wamefurwa mkundu, angetafuta in another way. He was looking for fame.
Wacha sa awareness imecreatiwa mali safi.
I want to I want to talk.
Hiyo kanisa saizi watu hawataenda tena.
Huh?
That
I
Okay, hebu
was
want to talk please.
tusikie Peter Kioi.
awareness.
Malisafi.
Yes.
Okay, Malisafi, I want to apologize for whatever that happened today. I want to say that I'm very wrong and you guys should forgive me and the team. But this is it. Next Sunday, we will ban another one. We will be banning every Sunday one, one, one until they leave the behavior. And if we find the of pastor or whoever, we ban him plus the church. Thank you so much.
Thank you.
You can do nothing about it.
Now listen, Malisafi.
Yes.
Malisafi, listen. Peter Kioi. Peter Kioi.
Na pia sisi tutakuwa tunaua criminals wenye wanakufisha watoto.
Ngoja Kawira, Kawira please. Kawira.
We will be banning wenye wanakufisha watoto.
Kawira.
Tutakuwa tunawaban.
Kawira. Kawira.
The same as kwanza tutakuwa
Peter Kioi, you are going to jail.
Kawira. Please.
tunawatandika, tunawakata
Kawira, niheshimu
Peter
makende alafu tunawaua.
kidogo.
Kioi is going to jail.
Kawira, nakuomba.
Okay. Can you let
Yes, we wanna be banning criminals in
Peter Kioi is
Peter Kioi
our
going to jail.
Kawira.
country.
aongee na Peter Kioi? Hebu kidogo tu.
We wanna be banning
Kawira.
We are tired of this madness.
criminals in our country.
Kawira.
Especially unakuja unaleta kesi yenye si real, we will be coming for you and we burn your house.
You can't keep inciting people. Peter Kioi is going to jail. Period.
Now listen.
Motherfucker.
Listen.
Tumechoka na hii upuzi.
Nani? Okay, nataka kuadvise nani Kioi. Kioi. Mimi and you, we don't get along. But there are things you do, I agree. There are things you do, I don't agree. Now listen, for this one, I agree with your energy. I love your energy.
Talk with my hand.
Now, but there's a problem. Listen, please, wait for me to finish.
Talk with my hand. I have not employed an advisor.
Now, I love your energy. I love your passion.
Don't advise me. Take the advice to your family.
Okay, listen. I love your passion. But the thing is, kwa nini usiende uchome nyumba yake?
Take your advice to your family. I don't need advice.
Why can't you burn his own house?
Take your advice to your family.
Burn the house. Eh? Okay, wale wananisikia, those who care to listen, I'm asking, instead of burning the church, why can't Kioi, he is very connected, investigate pastor anaishi wapi, burn his personal house, na tutasupport
Peter Kioi has no connection. My friend, Peter Kioi has no connection. Akona a lot of kukunywa pombe na kukuja online kuchocha watu. He has no connection.
Chekesha.
Thank you.
Nimeambia you can do nothing about it.
Chekesha, please. Watu walishika malaana huku nje na bado mtakufa vibaya.
Unajua sijui kwa nini mnaongea sana.
Ukidhani unaharibu kanisa ukienda kuchoma kanisa, mtakufa vibaya.
Kwa nini mnaongea sana? You guys, you cannot talk anything.
Laana itakuandama hivi. Utakuwa unashika
You cannot do anything
So, okay,
500 mbio mbio kwa
about it.
Peter Kioi, let me ask you.
pombe, 1,000 mbio mbio.
Nothing.
Peter Kioi, let me ask you.
Cheson.
You can do.
Peter, you are going to jail, my friend.
Okay, what? Okay.
Hiyo nakwambia free of charge.
So,
You are going to jail. Unaenda jela. Nimekuambia free of charge.
Si atatolewa.
Endelea kuincite.
Okay, wacha mimi niongee kama judge.
Keep inciting. Si umesema next Sunday unachoma moja? Enda uchome.
Wacha niongee kama judge, wewe unaongea tu kama mtu ambaye uko pale kwenye kesi. Alright? Niweka big screen ni address the nation. So kesi iliamuliwa kwamba watu wana occupy. Na occupying, I define the meaning of occupying. Ni kwenda pale kwenye church, watu wafanye nini? Watu waende waandamane pale nje. I put clear very well.
peaceful demonstration.
Hakuna kucho. Nyamaza wewe nawe, si hata wewe tumeona Willy Paul. Tulia, tuko na kesi yako pia.
Hai?
Tulia. Oh yes. So tukasema kusiumia mtu yoyote, kusichome makanisa. What we want ni huyu ambaye amekuwa accused aletwe pale kotini. So anything that comes from the mouth of Peter or anybody does not represent that court. Hiyo ni opinion ya mtu mwenyewe. Thank you.
Thank you.
Raf Muli chekesha.
Thank you, Rafuli.
Haya, tunaweza piga makofi, mali safi, makofi.
So that means kuharibu kanisa
Aki Raf uko na uzee.
So wait a minute.
inatoka kwa Peter.
So, okay, Rafa Muli, Rafa Muli, Rafa Muli, Rafa Muli, Rafa Muli, wait, Rafa Muli, Rafa Muli, mimi, okay, me on my side, me I respect your judgment, whatever.
Rafmuli, please clarify for us. Kunini kuharibu vitu za kanisa ilikuwa imetoka kwa Lady Jacqueline ama ilikuwa imetoka kwa nani?
But this is what I want to say. Mimi sina shida na judgment na nini na hizo whatever. This is what I want to say. Rafa.
In any formal or
And then remember,
Responsible.
connection.
katiba imekubali tumandamane na tumandamane in peace.
I want to say Malisafi, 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 I am replying to this.
Imagine Mali safi, I already support Ralph. Ralph amesema what is right.
Malisafi, I want to reply to this.
I'm happy.
I want to reply to this. I am saying even if I'm standing alone, I still start with my stand strong and enough, and I don't care whatever you can do. We will bring them
Okay.
So you want to do destruction of property, you don't care.
down, all of them.
You destruct property.
Yeah, I don't care about it. Fuck you. Yeah, yes.
You fuck me.
Okay. Hakuna matusi hapa Peter. Kioi, hakuna matusi. So let me put this one clear again. I'm the highest judge in this land. Hakuna mwingine anapatikana.
You are not high bana. Wewe bana, we Raf, we Raf, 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 Raf.
Tulia bwana. Tulia nawe, mkundu wako si umepewa nini?
Raf, situli, situli, Raf.
Umepewa seat. Tulia niongee.
Stop, stop this nonsense.
Tulia uongee.
Wewe si judge kitu.
Hata
Stop this nonsense.
ndio nakwambia
Wewe ulifanya law wapi? Ulifanya law
No,
mimi
wapi?
Chesoni, Chesoni,
Harvard School, Harvard mwanangu,
Ulifanya law wapi wewe?
Chesoni,
niko chini ya bridge.
Ulifanya law wapi?
Niko chini ya bridge.
Ulifanya law wapi?
Chesoni, Chesoni, hold on.
Gazeti hujulikani.
Stop this nonsense. Mali safi.
Chesoni, fanya aje?
Tulia.
Wacha aongee. We know him as Raf
Mali safi, we are not here for this
Wacha
Muli.
bullshit.
niongee.
Ah,
Wacha niongee.
Semeni ukweli.
wacha aongee Chesoni.
If somebody is wrong, somebody is
Wacha niongee.
Chesoni, wacha aongee.
wrong. Stop sugarcoating.
We know him as Raf.
Wacha niongee Chesoni. Kwanza siwezi ongea na mtu anadungwa mkundu.
Yeah, we know him
Wewe
Tulia.
as Raf Muli.
ushanidunga wewe. Wewe ushanidunga.
Wacha aongee.
Wewe.
Ushanidunga.
Sorry, ghasia hii umenunuliwa juzi tu ukanyegea story ya Chira.
Ushainidunga. Ushainidunga wewe.
Ghasia hii. Hebu naocha niongee
Ushainidunga.
Okay, can we solve this issue without
mara nyingi.
Ushainidunga.
matusi, guys?
Tukienda kotini utasema ulinidungia wapi?
All right. Yes.
Wacha ujinga wewe.
Can we? Okay, this is what I want to say.
Wewe si
Oh yes, niko na
I think, guys,
jaji bana.
evidence.
tulikuwa na matua, tulikuwa na
Wacha ujinga. Siko hapa
Haya, mali safi.
soba.
kubishana wewe.
Okay, this is what
Mali safi. So, ile kitu iko hapa ni kwamba Peter Kioi, you have to realize that court iliamua kwamba yes, you can occupy the nini demonstrations is allowed. But nikaweka wazi kabisa kwamba no destruction of any property, kuchoma makanisa ama life ya mtu ipotee.
Correct.
What you want, kama you can get hold of this person who is accused, aletwe kotini ile ya physical court, apelekwe justice ipatikane, na watu pia wajue kwamba hii kanisa watu wanalawitiwa pale ndani.
Mali safi. Mali safi. Before this
Unanipata?
Yes.
guy drops, before this guy drops, I want him to prove.
Who drops?
I want him to prove mimi ni shoga. I want him to prove.
Ah, Chesoni, hold.
Hii ujinga imekuwa hapa online for a very
Chesoni, bro, oya,
So
long time.
bro. Chesoni,
Mtu anakuja na
mtu
hold on kwanza bana.
false information
Come on, Chesoni.
Haya,
nilikudunga pale,
Okay,
mali safi,
nilikudunga
anatumia kwa
wait,
Serena.
watu
mali safi,
ngojeni.
approve.
Rafa Muli.
mali safi, mali safi.
Yes.
Rafa Muli.
Ngoja nimalize hii kesi.
Yes.
Mali safi wamemaliza.
Rafa Muli, can you prove the soganess of Chesoni?
Wewe, Raf nyamaza. Raf nyamaza. Chesoni nyamaza.
Okay, nimenyamaza.
Haya, Raf, ambia Chesoni ulikuwa unaongea language ya mtaa. You didn't mean that. All of you are pushing the same agenda. Please, kwa heshima, nawaomba kama mandugu.
Okay. Sasa poa.
Wait, this is what I want to ask.
Awe, mali safi, mali safi nyamaza,
Ringtone.
I want to ask Rafa Muli, can you prove the soganess of Chesoni?
namaliza. Ah, wewe unataka kila wewe mali safi.
Mali safi, si focus na vitu za maana oya, si focus na vitu za maana.
Haya, sawa, nimenyamaza.
Ah,
Ringtone, you will not tell me how to work with my things, okay?
No, Chesoni, my brother, I beseech you.
Somebody cannot come and lie with my name, alafu niambie ati ninyamaze, okay?
Chesoni, I beseech you, I beg you, I plead with you. We have one agenda, please.
No, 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 no. Even if you are standing for one thing, let us be clear here. Aseme ukweli.
Okay, alikuwa anabonga tu.
Mimi nimekuja hapa kusema ukweli. Sijakuja
Hii ni
okay.
hapa for clout.
TikTok.
We are sorry.
Say the truth.
Chesoni, this is TikTok.
Chesoni, Chesoni, we are sorry. Hizi nazo ni gani man?
Chesoni, we are sorry, this is TikTok.
We are sorry man. Chesoni, come on. We are sorry man.
Ralph, sema
Okay, this is what I want to say, guys.
Focus on this.
pole tumalize hii story.
Wait, wait.
Ndio mali safi akate kesi.
Okay, nyamazeni.
Umejua guys, ni kuongea tu carelessly pia we have to talk. Rafa Muli must prove from
Okay, nyamazeni.
Raf,
Chesoni.
Wacheni niombe
just be
Soganess.
pole. Wacheni niombe pole.
Yes. Yes.
It was in 2020 2019 before nishikwe, mimi nilikuwa jela. I had made my vacation na Nairobi and I met this young boy mwenye alikuwa anaosha matako by the name Chesoni, nikapeleka Serena nikamdunga.
Yeah.
Thank you.
Ala.
Okay, hiyo ni yenyu. We don't want to hear about it, please.
Ule 2019,
Please.
So turudi kwa nini?
2019, 2019
Turudi kwa mada sasa.
No, we don't want to hear about that.
I'm not here for games. I'm not here for clout. Okay? That is number one. Rafmuli anasema 2019 alikuwa na mimi sijui wapi. I really want him to explain because in that 2019 I was really going through a lot of shit. Is a year I lost a lot of people I love. I want him to explain where he was with me in 2019.
Maybe it is one of those shits you went through.
Umeona?
Chesoni, wacha tu slide manzi. Acha slide.
Tuache, if you are here to say the truth, if you are here to say the truth, tuseme ukweli.
Yeah, that is one of those shit. Lakini twende kwa nini? Twende nipeleke kotini, nipeleke kotini bwana.
Umeona? Listen, listen.
Nipeleke kotini. Nipeleke kotini bwana. Nipeleke kotini.
Yeah.
Juu unajua utaka huko majuu miaka yako yote, but listen, I'm not here for all that.
Peleke kotini bwana. Wewe twende kwa mada ile inaendelea.
Listen, listen. I'm not here for all that.
Hizi ni gani? Mali safi.
Nakwambia Chesoni, mtombo hizi toa
Mali safi.
Hii
Okay, can we
mwili,
live yako inakuanga na
focus, guys? Let's
mtombo haitoki kwa
mawazimu.
focus what chenye tulikuwa tuongea,
mwili.
Mali safi, listen.
please.
Raf, listen, listen, listen.
Chesoni, eh.
Acha nimalize hii kitu yote. Mimi nimekuja hapa kusema ukweli wangu nitoke. Umeona? Na if we are here, let us be serious for once. Ni sawa? Naelewa ni TikTok na hiyo upuzi yote. But let us be serious for once. Kama mnajuanga mnaungananga kwa vitu. This is why you don't normally see me in most of your things. Kwa sababu mnaungana hapo to push a particular agenda for a particular reason. Unaelewa? Sasa mi nimekuja hapa with an agenda to say the truth and get out of this thing. Umeona?
Yeah.
Nataka kusema kitu, mtu anasema yeye ndio judge of the judges of the judge.
Oh, my Chesoni, can you just focus, say your thing, bro?
Na and that person, wait, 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 just wait, just wait, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, Collins, kidogo
Chesoni, come on. Wachana Raf Muli bana. Hatutamaliza mkianzana. Just go straight to the point.
Jesoni, unadili na mtu amevuta bangi na amekunywa pombe, ni mlevi.
kidogo. I know, I know. Nasikia hata nimeshatumiwa text hapa alilala na
Ni wazimu.
Apoko, Apoko,
kazini yake mwanaume. Ni msenge, mali safi.
Wewe Ralph,
Apoko.
Sasa
nyamaza wewe.
Huyu jamaa ndo msenge.
mmeharibu mjadala guys, mmedivert topic
Nimetumiwa text hapa.
Tutakunyonga wewe Ralph.
kabisa.
Ako majua anadinywa na kazini
Guys, tuendelee na topic. Chesoni,
Tuende kwa mjadala.
yake.
Tuende kwa mjadala, tuende kwa mjadala.
Chesoni, can you go ahead with topic, please?
Tuende
Ah, tuendelee na
Mali safi, niko na swali hapa
kwa topic bwana.
topic.
kwa Raf. Ngoja Raf Muli, jamani tuendelee kwa topic. Raf Muli, umeruka kila kitu hapa because hapa kwa court sijui wewe ndo judge sijui nani na Lady J. Pale mlikuwa comments kulikuwa kuna kwa fire, Lady J anasema ichomwe ichomwe. So ebu explain hapo please.
Okay, thank you very much, Madam Pesh. Thank you. I really applaud you for the job that you've given yourself.
Ah, wewe ongea bwana. Ah,
Yeah, 333. Thank you. So, ile kitu iko pale, lazima uelewe kwamba koti ikiwa kwa session, the moment judge ameshuka na koti imeisha, anything else inatoka any other business, hiyo ni opinion ya mtu na mtu anaongea kivyake. Koti haikuamua na you can play the recordings kwamba judge kama mimi, judge kama judge anasema hakuna kuumiza watu wala kuchoma kanisa.
So Rafamuli unasema Lady Jacqueline anakuwa anasema ichomwe, ichomwe, ichomwe.
Thank you.
Kwa hivyo Lady J ako peke
Thank you. No, hakuwa kwa koti za hiyo, alikuwa kwa line.
oh, ako kivyake.
It is getting interesting.
Ako kivyake saa hiyo, koti ilikuwa ishaisha.
Yeah, sasa hivi mnarukana Raf, mnarukana kabisa.
Thank you.
It is getting interesting.
Si kurukana. No, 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 no. You can play the recordings.
Rafamuli,
Koti ilikuwa ishaisha.
Rafamuli, this thing so-called court.
This Rafmuli guy is not a serious guy. Me, I was there. Alikuwa na insight. Nilikuwa hapo, alikuwa na insight. He's not a serious guy. Huyu mtu, you are not a serious guy, man.
Haikuwa kwa koti. Unaelewa session ya koti wewe? Haikuwa koti, ilikuwa live tu.
I thought you are a grown up man.
Yo, how serious can I be?
We ni mtoto. We enda unyonye wewe.
No, I'm grown up.
Enda udinywe na huo kazini yako.
I'm grown up to know that my ngoja kwambie.
Nasikia unadinywa na kazini ya
I'm grown up to
Kasri
mzungu.
Ah,
tena mali
know that
oya, oya, oya,
safi.
I'm grown up to know.
Hey,
hapana bwana. Oya, nyinyi
Unaona huyu
guys,
We, ni kama
anananza.
mheshimiana
nimeelewa
I'm grown up to
guys,
Raf guys, mali
know that
Oya,
we are
safi nimeelewa Raf.
mkundu ni ya kukunywa, si
getting out of the
Anasema
oya, acheni
ya kutombo.
topic, guys.
ujinga hapa. Simtumie akili.
ngoja kidogo na nyinyi wacheni matusi.
Hizo nini mnaongea hapa?
Nimeelewa Raf by the way anamaanisha kuna time ya koti wakati wana nini kesi na kuna random live ama Raf Muli
Yes.
Uh-huh.
Thank you. There you go.
Thank you say
There you go.
unamaanisha hivyo?
Yes.
Malisafi, nani Raf Muli anasema hivi, court ikiisha, and like we all know Lady Jacqueline huwa anashinda live the whole day, akaendelea na live after court kuisha.
Kwa hii
So Raf Muli anasema anything Lady Jacqueline alisema after court imeisha, hiyo ni yake, na Raf Muli together with the court is not in court is not personal decisions za Peter Kioi and Truth Watchdog or whoever was seen in the video doing so. In other words, anasema court high support destruction of properties whatsoever. Yeah.
Yeah, it was just a random live in short.
You go there, there you go. There you go. Thank you. That's why I'm the judge of judges.
Yeah.
Thank you.
So sisi hatutaki kanisa ichomwe, but kenye kilifanyika, thank you, it was very good, congrats. Kama watu wapati wakienda polisi upati justice
Ah, ah, wewe you cannot come on mali safi.
You know,
normal,
Wewe ngoja kwanza
Pesh, wacha
that was a
Pesh.
nikwambie.
good way.
Pesh uko na
That is my
Pesh, wacha nikwambie kitu.
kimbelembele pia.
opinion. It is my opinion, please.
Pesh, Pesh uko na kimbelembele mbaya.
Hiyo sio nyumba ya Mungu, hiyo ni nyumba ya usherati, nyumba ya usherati.
You cannot support violence. Nyumba ya Mungu haiwezi kuwa nyumba ya usherati.
Underline hapo. Hiyo ni nyumba ya usherati, watoto wanabakwa hapo, watu
Ah, ah, listen.
Basi
wanabakwa,
Msherati ni mmoja.
mwende, nafaa kwenda mchome clubs.
pasta anabaka, ni nyumba ya
Club watoto underage
Msherati ni mmoja.
usherati.
babies are in the club.
Nyumba ya Mungu ni takatifu.
Underage wanafanya vitu mbaya.
Ngoja nikuulize wewe Ringtone, ngoja nikuulize, ingekuwa ni best yako ama ni wewe umefanyiwa kitendo kama hicho, ungefanya nini? Na umeenda, alafu umeenda polisi, umechukua OB, umehangaika na OB, umehangaika na OB 4 months.
Ningeenda police station, ningeenda DCI, ningeenda DCI.
Umehangaika na OB, unarudishwa east west north na
Wacha niseme ukweli
Na OB iko
usaidiki,
mali safi.
wapi?
ungefanya nini?
Hebu
Tupee OB.
Hata ungeenda na
wacha niseme ukweli.
Wapi OB?
kiberiti wewe, wacha kudanganya
Pesh, what's the
Wewe
Nyamaza, hebu
OB
watu bwana.
nyamaza.
number?
Ala,
Peshi, Pesh,
OB number ni gani?
Wacha niseme ukweli.
wapi OB? Give us the OB here.
Where's the OB number?
Pesh,
Where's the OB number?
Where is the OB?
We nimefuatilia hiyo koti,
wacha niseme ukweli.
OB
Where is the OB?
walionyesha everything,
number, OB number.
Where is the OB?
everything walionyesha, it was live.
Pesh, iko hivi.
OB iko wapi?
Oya, Pesh.
Wamehangaishwa. In Kenya hakuna justice.
Ah, Ringtone, sikiza nikwambie, Ringtone, sikiza nikwambie kitu inafanyika.
Kwani ile siku ya maandamano watu wakichoma Nairobi, mbona mkuwa mnasema kwa nini mnachoma?
Nani Pesh,
Watu walikuwa
OB number ni ngapi?
Pesh, Pesh, sikiza nikwambie.
wanaandamana, wacha watu wapate justice bwana.
Iko hivi, Pesh iko hivi.
Ai,
The only reason mimi guys, me I tend to reason like everybody else. The only reason, now this is according to me, Collins Omondi. So wako na OB na hakuna kitu wanafanya Wako na OB na hakuna kitu wanafanyia OB ni kwa sababu umejua wewe kama umefirwa mkundu, definitely with or without your consent, na uwezekano wale mapasta walienda wakacompromise hizi cases zikakufia kwa police station. Kwa hivyo wakiwa peke yao hawana nguvu ya kupeleka hizi cases mbele. So makosa yenye koti imefanya ni kuchukulia hii kitu mkononi badala ya kupush for these cases to go through or to reopen new files. Sawa sawa. I understand most of these victims hawana hela, ni watu hoe hai kama mimi. Kwa hivyo hawangekuwa na uwezo ya kupush hizi cases.
Collins Boyni wae. Collins.
Apoko, mimi nikiongea watu hivi hivi hawaongeangi. Please mute tafadhali, or I mute you talk or I mute.
Bwana, unajua nafikiria Collins anadunga point kali sana guys. Sikizeni. Thank you.
Yeah, una pesa. Simuliona venye niliteseka in Solaria because wana compromise these things. Sawa sawa. Wakisha compromise hakuna askari ya kusikii. Unaambiwa hey, utaitwa kesi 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 na hivyo mwaka naenda mwaka rudi. Kwa hivyo koti kitu nataka iamue wa open new files. They collect all these OB numbers kama ziko, or they can report again. You can re-report this matter again. And when you see a police station trying to delay your file, you can get a lawyer, you forward the file to the office of the ODPP. Ukiforward file kwa ODPP, kesi inaenda haraka sana. Hata hiyo police station, simu moja tu inatoka kwa vigilance, inaitwa ni vigilance house. Simu moja tu hivi, file inapelekwa kwa koti asubuhi na mapema. One call from
Sasa they created Collins, they are still pushing, si ati imeisha. At first they created this awareness.
Let them push. Yeah, so we understand, but I'm just telling you what happened.
Pesh.
Sawa sawa.
Pesh.
Because Collins, hatutaki Sunday watu waende kuhubiri hapo.
So hivyo ndio kuko.
Ama unataka?
Pesh.
No, no, it is not about kuhubiri.
Pesh.
I think
Pesh, Pesh, Pesh.
Mimi sitaki watu waende kuhubiri hapo hiyo Sunday.